Mimi wakati mwingi naota, lakini nilichoota kinatokea kwa dadangu mdogo na kwa ndoto ilikuwa ni mimi. That's why nimesema hivyo. Wakati mwingine unaweza ota ndoto ukadhani ni ya kwako, but Mungu anakusaidia, anakufichulia, anakufunulia kitakachofanyika kwa yule. Ndio maana ndoto ina lugha, ndoto ina lugha. Unapaswa kuelewa lugha ile ndoto, Mungu anasema nini. Unapoota ndoto mwambie Bwana, nini unanizungumzia? Nipe kuelewa jambo hili. Sasa kama inatokea kwa dada yako, ndoto hiyo haikuwa ya kwako, Mungu anakuzungumzia about your sister. Aha. Aha. Unasema niliota naenda shule na nilikuwa nimeweka maombi ya Pastor Sara kwa simu. Kufika njiani nikakumbuka nimeacha funguo kwa mlango, nikasema wacha nirudi nikapee mtu simu anishikie. Nikiwa naenda nikapotea njia. Hii ni roho ya delay, ni roho ya kukupotezea wakati na muda. Tafadhali omba. Wewe uko kwenye mafanikio yako, kuna ushindi upo, kuna utumishi Mungu amekupa, ila kuna pepo inataka kukupotezea muda, inataka kupotezea wakati wako. Ninakemea spirit ya delay kwa maisha yako, hakuna kurudi nyuma. Jambo lingine pia Mungu anakuzungumzia kwa ndoto hii, kuwa mtu ambaye umejipanga. Jipange, kuwa well organized kwa mambo unayofanya, weka mpangilio kwa maisha yako na utauona ushindi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Aha. Nyumba na nilikuwa naenda kushaga unga, ndio unasema. Nikapeleka mahindi, lakini mwenye kushaga alikuwa hayuko. Tukakaa hapo mpaka jioni, bado sijasagiwa. Kakangu akaja na pikipiki ili anibebe, lakini nikawa bado na imejirudia sana hii, but last time niliota niko na baiskeli. Sikiza, hii ni roho ya kukuchelewesha, ni spirit ya delay. Unapaswa ndio, baraka zako zipo, umeenda kusaga, lakini sasa shida ni kwamba mwenye kusagisha hayupo, unapoteza muda, umeketi. Mungu anakuzungumzia ni wakati wa kuchukua hatua. Fikiria, Kama njia moja imefungika, tafuta option nyingine. Sasa kuketi hapo na huyu mtu aji, utakufa njaa, utakuwa na kipindi kigumu, uliyewaacha nyumbani watakuwa na njaa. So Mungu anakwambia unahitaji kufikiria, amekupa akili ufikirie. Wacha kuketi hapo tu unalia ama unakuwa na maswali. Hiyo ni kupoteza wakati. Hii ni roho ya delay ambayo Mungu anataka ukapambane nayo. Na pia kuota na baiskeli, baiskeli ni roho ya kung'ang'ana, kwa sababu unatumia nguvu, unatumia nguvu. Mungu hataki utumie nguvu zako. Mungu anataka umtegemee. Biblia inasemaje? Mkabidhi Bwana njia zako, naye atakufanikisha. Hatua za mwenye haki inaongozwa na Bwana. Kwa hiyo Mungu anahitaji umwamini na maisha yako. Ndio maana tumeona ndoto ile ya saa number 1, unapoona imesimama kwa ile moja, Mungu anakuambia kwamba nataka niwe namba moja kwa maisha yako, niachie kila kitu. Sawa sawa.